Utakapowadia. Tutazungumza kwa nini kila mwananchi wa Tanzania analia. Tutazungumza kwa nini bei ya maharage ni sawa na bei ya nyama. Tutazungumza kwa nini bei ya sembe ni sawa na bei ya mchele. Tutazungumza kwa nini kuna njaa katika hii nchi yenye neema kama Tanzania. Tutazungumza habari ya tozo na matatizo yake. Tutazungumza kwa nini kila mahali, kila jambo katika nchi hii limeharibika. Sio katika elimu, elimu yetu iko sawa sawa. Sio katika afya, afya iko sawa sawa. Sio katika maji, kuna maji hapa. Sio katika barabara, sio katika haki, sio katika kila jambo limeharibika. Tutayazungumza yote na tutazungumza hatua tunazohitaji kuchukua ili tuondokane na matatizo yote haya. Mungu hajasema tuishi kwenye shida. Hajasema. Hii sio amri ya Mungu. Watu siambiane hapa kwamba tupige magoti tuombe Mungu atusaidie. Tuchukue hatua baada ya kuelewa matatizo tulionayo na sababu zake. Mnanifahamu? Tutayazungumza yote. Kwa nini wakulima wananyang'anywa mashamba yao? Si Morogoro tu, si Mbarali tu, si Loliondo tu, ni kila mahali nchi hii wakulima ni shida, na wafugaji na wafanyakazi na askari wetu na manesi wetu na walimu wetu, wafanyabiashara wetu, machinga wetu, kila mmoja wetu analia. Kuna kikundi kidogo tu ambacho kinaneemeka katika matatizo haya, ambao wananeemeka kwa sababu sisi tunaangamia. Tutayazungumza ili tuelewane. Unanifahamu? Tutazungumza juu ya msingi wa yote haya, mfumo wetu wa utawala, hicho tunachokiita katiba. Kwa nini ni muhimu tupate katiba mpya ili tuweze kutatua matatizo haya yote ambayo nimeyasema. Sawa sawa, Morogoro? Nimesema huu sio mkutano wa hadhara, nimesimama kuwasalimieni. Leo nalala Dodoma, kesho naenda kwetu ili nikawaonyeshe watu wa kwetu makovu ya mwili huu, na watu wa kwetu wakanipe maziwa, kwa sababu maziwa ni dawa, na wakanipe pole. Sawa sawa, shapata pole na maziwa ya watu wa kwetu.
Ndio.
Tarudi nchi hii, tutazungumza, tutatembea kila mahali. Mpo tayari?
Tuko tayari.
Mpo tayari?
Tuko tayari mpaka kesho.
Huu msitu wake mnaufahamu?
Tunaelewa.
Sasa nawashukuruni askari wetu. Kwa kweli askari leo wamefanya kazi nzuri sana. Tuwashukuru kwa kazi ambayo wamefanya. Tusaidiane, kila mmoja wetu anahitaji kuchangia kwenye hii safari ndefu.